Muulizaji anasema, nini sababu au ni sababu gani zinazompa haki mwanamke adai talaka kwa mumewe? Jawabu yenye ilmu, kwanza, haifai mwanamke wala haimjuzii kuomba talaka bila kuwa pana sababu ya kisheria inayoruhusu jambo hilo, kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ma ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna, mwanamke yoyote yule atakayemdai mumewe talaka pasina kuwa na ubaya wowote, basi ni haramu juu yake harufu ya pepo. Imemharamikia harufu ya pepo, kwa maana imemharamikia yeye pepo, hataingia peponi abadan. Hadithi ambayo imesimuliwa na Thauban na imepokewa na Imam Ahmad na Abu Daud na Tirmidhi na wengineo. Kwa hivyo ikiwa mwanamke atadai talaka kwa mumewe wakati mumewe anamtimizia haki zake zote na hakukasiri katika kutimiza wajibu wake kwake, basi itakuwa anafanya kosa kubwa litalompelekea kuharamishiwa pepo. Lakini ikiwa pana sababu inayoruhusika kisheria, na katika hizo sababu wenye ilmu wanasema kutomtimizia haki za mkewe, kwa mfano matumizi, na matumizi hapa yanakusudiwa yale ya lazima yakiwemo chakula na kivazi. Chakula na kivazi ni matumizi ya lazima ambayo yanampasa mume amtimizie mkewe. Vile vile pahala pa kuishi, kama hakumweka pahala pa kuishi, kwa mfano mke kabaki kwao, yeye hana pa kumweka, kwa hivyo ina maana hakumpatia pahala pa kumweka akakaa naye, na hilo ni katika wajibu wa mume kwa mkewe. Kama hakumtimizia matumizi ya lazima, chakula na kivazi, na vile vile hakumweka pahala, yani akampatia nyumba ya kukaa, ikawa anakaa kwao hana pa kukaa, basi mke ana haki ya kudai talaka ikiwa mume kashindwa kutekeleza hayo. Vile vile ikiwa anamtekelezea hayo lakini hampi haki yake ya kimaumbile, kwa vile haki ya mume na mke kila mmoja kwa mwenziwe, ambayo ni haki ya kimaumbile kama tunavyosema, haja ya mume kwa mkewe na mke kwa mumewe kustarehe, ile ni katika haki iliyokuwa wanashirikiana mume na mke. Kwa hivyo ikiwa mume atashindwa kumtimizia mkewe haki hiyo, hata ikiwa ni kwa ugonjwa, basi mke bila shaka atatakiwa ampe muda na mume atatakiwa ajitibu. Lakini ikishindikana na mke akashindwa kustahimili, anayo haki vile vile ya kudai talaka. Vile vile wanasema ikiwa hakai naye kwa vizuri, anamtesa, anampiga, anamtolea maneno jinsi ya kwamba manake anaona kukaa naye ni kama anakaa na moto, waliyadhu billah, kiasi kwamba anahofia kupata maradhi kwa vile anavyomnyanyasa na kumpiga na kumtesa, basi vile vile huko si katika kukaa na mke kwa namna nzuri ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamuru. Na kwa ajili hiyo ikishindikana kabisa kujirekebisha huyu mume, mke vile vile atakuwa nayo haki ya kudai talaka. Lakini pamoja na hayo yote, wenye ilmu wanahimiza kwamba wake wasikimbilie kudai talaka. Kwanza wajaribu kumrekebisha yani huyo mume, ikiwa kwa nasaha kwa yeye mwenyewe binafsi, kumnasihi na kumkhofisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkhofisha adhabu yake kwa kutokutekeleza wajibu wake kwa mkewe. Na ikiwa hakuweza yeye kumnasihi na kumrekebisha, vile vile jaribu kuwatumilia watu ambao anaweza huyu mume kuwasikiliza zaidi, Na hiyo ni katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameinasihi au amenasihi wanandoa waifuate, nayo ni ya kuwa na muamuzi upande wa mume na muamuzi upande wa mke, kwa maana wapawepo hakamu wawili, waamuzi, mahakimu wawili, wakae wazungumze ili suala la mke na mume, wamsikilize kila mmoja nini ambalo linamkera kwa mwenziwe, halafu wajaribu kuleta usuluhisho baina yao, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wa in khiftum shiqaqa bainihima, ikiwa mtahofia yani khilafu baina yao na ugomvi ambao utakuwa una hatima mbaya, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, kwa hivyo basi tumeni hakimu katika watu wake huyu mume na hakimu mwingine katika watu wake mke. In yurida islahan yuwaffiqi Allahu bainahuma, ikiwa watataka kusuluhishwa basi Mwenyezi Mungu atafanikisha baina yao. Kwa hivyo ni vyema wakakaa watu wenye busara kwa upande wa mume na upande wa mke, wauliza kila mmoja wao peke yake, kisha wakamuuliza mwingine, wakajua tatizo liko wapi na wakajaribu kuwasuluhisha, na ikiwa kweli walikuwa wanataka hii sulhu baina yao, Mwenyezi Mungu atawafanikisha. Lakini ikishindikana, hawawezi tena kukaa pamoja, basi bila shaka Mwenyezi Mungu kaweka njia ya kutokana na hii ndoa, nayo ni talaka, ili kila mmoja Mwenyezi Mungu amtosheleze kwa riziki yake, badala ya kukaa pamoja kiasi ya kwamba kunaweza kukatokezea sutafahamu itakayopelekea hata kudhuriana baina yao, jambo ambalo halipendelewi litokee wakati njia ya kutokana na ndoa ipo, inapokuwa ndoa hiyo imeshindikana kabisa kuendelea. Vile vile katika sababu zinazotajwa ni mmoja katika wanandoa. Kwa mfano, ikiwa hapa kama suala lilivyo, ikiwa mke mumewe anaumwa maradhi ambayo pengine ni ya kuambukiza na ni ya hatari, basi bila shaka hayo ni madhara yanaweza kumkuta mke, na madhara yanatakiwa yaondolewe kwa yule ambaye anayahofia. Kwa hivyo anayo haki naam ya kudai talaka ikiwa mume atapatwa na maradhi mabaya sana kiasi ya kwamba anahofia kwamba yataweza kumkuta na yeye kama atabaki naye. Kwa hivyo akishindwa kustahimili, anayo haki ya kudai talaka. Au hata ikiwa mume amekuwa na maasi makubwa, hataki kutubia, kwa mfano mlevi au mzinifu, japo yeye hakushuhudia, lakini anahisi kwamba huyu mtu yani ana alaka na wanawake na hataki kabisa kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anaona haya mambo isipokuwa hajashuhudia kosa lenyewe. Basi vile vile ikiwa katika hali kama hiyo, anayo haki ya kudai talaka kama hakuweza kumrekebisha na hata watu wake hawakuweza kukaa wakaweza kumnasihi na akakubali nasaha yao, atakuwa anayo vile vile haki ya kudai talaka, kwa sababu huyo atakuwa si kufu kwake. Ikiwa yeye ni mwanamke mwenye kujilinda, mwenye kujihifadhi, ni mwanamke mwema mtiifu kwa Mola wake, hana taksiri yoyote, wakati mume ni mlevi au ni mwenye alaka na wanawake wa nje ya ndoa na hakubali kutubia, basi katika hali kama hiyo atakuwa yeye si kufu kwake, anayo haki ya kudai talaka. Wallahu a'lam.